Tuelekee mkoani Kigoma ambako baadhi ya viongozi wa dini na wakazi wa mkoa huo wamemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiwezesha Tanzania kufanya uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, na pia wameupokea mwaka mpya wa 2016 nchi ikiwa salama. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wamesema kuwa mwaka 2015 ulikuwa na changamoto kubwa, hasa wakati wa kampeni na siku ya kupiga kura, kwani wapo baadhi ya Watanzania waliopatwa na hofu kwamba nchi inaweza kutumbukia kwenye machafuko na vurugu, lakini uchaguzi huo ulimalizika kwa amani. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Salamu za kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupongezana kwa ajili ya kuvuka salama mwaka 2015 na kupokea mwaka wa 2016 kwa amani na utulivu zimejitokeza ndani ya makanisa mbalimbali hapa mjini Kigoma wakati wa ibada na katika mahojiano.
Kwa mapenzi yako tukakitumia kwa furaha, wakati nchi zingine zinakimbia, watu wanakosa kulala vizuri, watu hawana marafiki, sisi tumebaki salama.
Uchaguzi na tunamshukuru Mungu, na hususan hapa kwetu Kigoma umeenda vizuri na Tanzania pote, na hasa tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa kwa kishindo.
Kama asingekuwa ni Mungu, Tanzania na iseme sasa, kwa sababu wanadamu kama wanadamu kwa wingi wao hawakutazamia kwamba tungevuka salama hivi. Wengine walifikiri kwamba pengine sasa ndio nafasi ya Tanzania kuchafukiwa katika hali ya kijamii, katika hali ya kiraia na uongozi wake kwenda ndivyo isivyo.
Namwombea kiongozi wetu, Mungu amjalie, amkinge na nguvu za giza zisimpate, ili kusudi wale wabaya wote wanaomchukia Mungu awageuze roho zao, wamwelekee na waone ni kiongozi mzuri anayeweza kutufanikisha maisha yetu.
Wapo pia waliozungumzia utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano na wajibu wa Watanzania katika kulitumikia taifa lao.
Nayo hakika kabisa kwamba tukishirikiana pamoja na serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu litakwenda mbele zaidi na kila mmoja atafurahia matunda ya nchi yake, ili kila mmoja aweze kufaidi katika huduma mbalimbali za jamii.
Naomba Mungu atufunulie mengi kupitia kwa kiongozi aliyetuchagulia. Aendelee kutumbua majipu mengi yaliyotuathiri katika nchi yetu ya Tanzania. Naona tulikuwa nyuma sana. Tunachokipata kinapelekwa na waraji wapokonyaji wabaya sana.
Mungu azidi kumdumishia amani, Mungu amtie nguvu kwa kuendelea kudumisha hasa sekta elimu.
Aendelee na spidi aliyoanza nayo. Watanzania wote wamemwamini, Watanzania wote wamemkubali. Na sasa tunatamani kwamba wale anaowateua sifanye kazi kwa kumuiga tu kwamba alitokea hospitali pale ghafla, sijui alienda Wizara ya Fedha ghafla. Hapana, wizara ina mikakati na mipango ya kujibu kero za wananchi ambazo zilijitokeza katika mihula iliyopita. Kwa hiyo ili waziri aonekane yuko Kigoma ingawa yuko Dar es Salaam, ni kutengeneza mfumo utakaomfanya cheni yake ile ifanye kazi mpaka huko mbali wakati yeye yuko ofisini ama yuko mahali pengine. Kwa hiyo wakae watengeneze mipango itakayojibu hoja na kutatua kero za wananchi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC